Hello, sifikirii kama simu hii inahitaji utambulisho, lakini hii ni iPhone 11 Pro Max, na kama inavyoonekana boksi huja zuri, linavutia, liko sealed kabisa. Yani kama kawaida products za Apple huwa zinakuja katika mfumo mzuri, na upande huu wote huonesha description ama features za product husika, yani bidhaa kama ni simu au kitu kingine. Na ni nzito kidogo, lakini si sana kama unavyoona. Sasa ngoja tuanze kuifungua. Basi unatoa ile plastiki taratibu na hakikisha kwamba huwezi kuidhuru bidhaa husika ama simu, maanake kuna box nyingine zinakuja, ukitoa hiyo karatasi ama plastiki vibaya unaweza ukaharibu simu ama kifaa husika. Kwa hiyo baada ya kutoa hivyo, unaitizama, lazima ujue namna vipi ambavyo unaweza kufungua boksi. Tizama kila sehemu kwamba ziko sawa na nini, na kutizama kama kuna alama ambayo inaashiria upande wa kufungua boksi husika. Sasa ngoja tuanze kuifungua. Okay, tukifungua taratibu taratibu, box pia zito. Ukishafungua basi tushafungua. Hiyo ndo iPhone 11 Pro Max. Ni rangi ya gold ama dhahabu. Kwa hivyo kama unavyoiona ni nzuri, imependeza kama kawaida. Bidhaa za Apple zinavutia, lakini ni ghali, ila zinasifika kwa ubora na umaridadi wake. Sasa simu hii ina urefu wa sentimita 15.8 takriban ama inchi 6.2, na upana wake ni sentimita 7.7 hivi au inchi 3 kwa makadirio. Screen yake ina diagonal, yani urefu kutoka pembe moja mpaka nyingine wa inchi 6.5. Kwa hivyo ni nzuri, yani inavutia na kama unavyoiona. Halikadhalika iPhone 11 Pro Max huja kwa rangi za dhahabu, yani gold, nyeusi, kisha kuna nyeupe na rangi ya mwisho ni grey ama kijivu. iPhone 11 Pro Max ina uwezo wa kuchaji kwa kutumia wireless, na hata kama una cable, yani simu za kawaida nyingine, pia unaweza kuchaji. Kama hapo unavyoona najaribu kuweka inachaji, na pia unaweza ukatumia cable kuchaji kama kawaida. iPhone 11 Pro Max huja na storage capacity ama uwezo wa kuhifadhi vitu kama files, picha na kadhalika wa GB 64, ikisha kuna GB 256 na mwisho kabisa kuna GB 512. Na kama matumizi yako yanazidi hapo, basi inabidi utafute namna nyingine, manake hakuna simu ya iPhone 11 Pro Max ambayo inazidi 512 GB. Display ya simu ni moja katika mambo muhimu sana ya kutizama kabla hujanunua simu ama wakati unanunua simu. Sasa iPhone 11 Pro Max ina Super Retina XDR display na OLED screen ambayo kwamba ina multi-touch display, HDR display, pixels zake zipo juu sana. Kwa hivyo ina support picha za hali ya juu na quality yake ni ya juu sana. iPhone 11 Pro Max ina kamera tatu ambazo kwamba zina megapixels 12, na moja ya kamera hii ni ya ultra wide, ikisha kamera ya pili ni ya wide na ya mwisho ni ya telephoto cameras, na picha zake hutoka kwa HDR na quality ni ya juu sana. Sasa na pamoja na hayo, iPhone 11 Pro Max ina uwezo wa kurekodi video za 4K kwa 24 frames per second, 30 frames per second na 60 frames per second. Sasa usishangae sana, hizi ni qualities tu za videos na images ambazo kwamba tunafanya kupitia simu. Sasa ama kwa upande wa bei ya iPhone inategemea sana sehemu ambayo kwamba unanunua. Lakini kwa kawaida kwa hapa nchini huanzia milioni 2.5 mpaka milioni 3 ama milioni 3.5.
Kwa hivyo itategemea sana sehemu ambayo unanunua, wapi unanunua, kutoka kwa nani na vitu kama hivyo. Lakini upande mwingine ni kwamba unaweza kumwagiza mtu ama ukaagizishia online, ikisha ukalipa. Baada ya hapo unaweza kupata hiyo simu online. Kwa hivyo ni simu nzuri na teknolojia yake ni ya kisasa, japo kwamba haina 5G, lakini inadumu sana na ni simu ambayo unaweza ukakaa nayo miaka mitatu minne bado ikawa inafanya kazi vizuri tu. Shukran sana kwa kutizama video zetu kuhusiana na mambo ya technology na topics kama hii. Tunaomba ulike na kusubscribe channel hii.